Mchezo umetamatika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo nilikuwa ni mchezo wa kufuzu AFCON Taifastars dhidi ya Guinea, na Tanzania imefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1. Baada ya mchezo huu tunazungumza na DICKSON JOB, miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi kubwa sana kwenye eneo la ulinzi, na pengine anaweza lakini cha kutuambia mechi ilikuwa ni ngumu kiasi gani ama rahisi kiasi gani kupata ushindi huu. Job, habari?
Salama salama.
Hongera sana kwa mchezo hii leo.
Asante sana ndugu.
Na pengine mechi ilikuwa ni ngumu kiasi gani ama rahisi kiasi gani kupata ushindi hii leo?
Mchezo ulikuwa mgumu sana ikizingatiwa kwamba tumekuja katika mchezo lakini tunahitaji matokeo, yani tokeo la aina moja tu la ushindi. Lakini mchezo ulikuwa mgumu na hata wapinzani wetu walikuwa wagumu kama mlivyoweza kuona, lakini kikubwa tunawashukuru Tanzania kwanza wameweza kuturahisishia mechi, wameujaza uwanja na wameweza kutupa support kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Ama hakika ni kitu kikubwa na tunawashukuru sana, lakini nasi pia kama wachezaji wao tuliweza kujitolea kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha kwamba timu yetu leo hii inaweza kuqualify kwenda AFCON msimu ujao.
Pengine Watanzania huenda wakawa wameelimika hii leo baada ya kujaza huu uwanja, endapo pale mnakuwa chini wakishangilia mnakuja juu, pengine ni kubwa ambayo mmewapa hii leo.
Ama kwa hakika leo Watanzania kusema kweli tunawashukuru sana sana kwa support yao, kwa sababu kwanza wameujaza uwanja, lakini kuna kitu ambacho wamenisurprise tokea dakika kwanza mpaka dakika mwisho wanaweza kutupa support vijana wao. Hiki ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho kila dakika inavyozidi kwenda walikuwa wanazidi kututia nguvu. Tulikuwa tunakosa chance lakini hatuchoki na wao wanaweza kutupa support. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, wametusurprise na tunawashukuru sana, tunawapenda sana.
Mechi hii ilikuwa na morali kubwa sana wakati mnaenda kuanza kujiandaa. Tunakumbuka hapa jana wakati mnakuja kujiandaa kuelekea mchezo huu, hamasa ilikuwa kubwa. Pengine mwalimu alikuwa anawaambia nini hasa kuelekea kwenye mchezo huu?
Ni mchezo muhimu na ni mchezo mkubwa, kwa hiyo lazima tu focus na tuwe makini kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, lakini tuliamini na hata yeye alikuwa anasema kwamba tujitahidi katika kila nafasi tuweze kuitumia kwa sababu ni mchezo mgumu na nafasi hazijirudi mara kwa mara. Kwa hiyo ni sisi kwenda kupambana kwa sababu wao kazi yao walishaimaliza katika eneo la kiwanja. Kwa hiyo dakika 90 za leo zilibaki kwetu sisi tu na mashabiki zetu ambao wanatupa support kwa nguvu yao ambao watakuwa wanashangilia. Kwa hiyo mwalimu hakuwa na mengi ya kusema zaidi ya kupambana na tuweze kufocus katika mchezo.
Job, umeitumikia sana timu ya taifa kuanzia kijana mpaka sasa hivi umeingia kwenye timu ya kubwa. Pengine una nini cha kuzungumza kuelekea AFCON ambayo wengi wanakuwa na matarajio hafifu kwamba Taifastars huenda isifanye vizuri ama nini? Pengine mnazungumza nini sasa ya upata ushindi huu?
Kikubwa maandalizi yetu tutakayofanya ndio yataonyesha tunaenda kufanya nini katika AFCON inayokuja. Kwa hiyo tungependa kuomba pia Watanzania wasichoke kutusupport vijana wao. Mimi naamini wakati tutapofika tutajiandaa vizuri na tunaamini pia katika mwaka unaokuja, kwa AFCON inayokuja tutafanya vizuri kama tukijiandaa vizuri, tukisapotiana, tunaamini tutafanya vizuri sana.
Job, baada ya mchezo huu unaelekea dhidi ya Al Hilal ya Sudan, dhidi ya timu yako ya Young Africans. Pengine unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Kikubwa tushamaliza mchezo huu, sasa tunarudi katika klabu zetu. Kwa hiyo ningependa kuwaomba wananchi basi waendelee na kutuombea dua, tujipange kwa pamoja, na hiyo siku pia ya mchezo basi waweze kujitokeza kwa wingi, na tunaamini tutaenda kufanya vizuri katika mchezo huu.
Mimi nataka ongee kidogo kuhusiana na saikolojia yenu baada ya kuondoka kocha kuja kocha mwingine. Saikolojia ambayo nayo. Wengi wanasema kwamba mwalimu ameondoka katikati ya msimu. Nataka saikolojia yako baada ya kuja kwa kocha mpya.
Kikubwa tunampokea mwalimu mpya kwa sababu ni tayari ameshakuja, kwa hiyo tunampokea, tutamsapoti kwa kila hali. Ikitokea tukapata nafasi basi tutaendelea kumsapoti na tutaenda kufanya vizuri katika mashindano yanayokuja.
Hii huaga inawatoa mchezoni kwamba kocha mpya kuondoka kuja kocha mwingine. Huaga inawatoa mchezoni, labda pengine mnasema kocha kaondoka, huyu itakuwaje? Huaga inawatoa mchezoni kwa namna moja ama nyingine.
Hapana, kwa sababu huyu anayekuja naye ni mwalimu, yule aliondoka ni mwalimu. Kikubwa tunamshukuru kwa wakati ambao tulikuwa naye kwa pamoja, na tunamtakia maisha mema kwa katika timu yake, labda atakayopata nyingine huko katika maisha yake mengine. Kikubwa sasa tuna mwalimu mpya, tunampokea na kumsupport kuweza kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante.
UBA TV, excellence is our signature.